Please subscribe my YouTube channel.
Kwa jina naitwa Penili Hussein. Napenda kumipa historia ya kompyuta, nani aliyegundua na introduction kidogo. Mtu aliyegundua kompyuta anaitwa Konrad Zuse, ni Mjerumani. Yeye amezaliwa tarehe 22 Juni mwaka 1910. Mjerumani huyo alisoma katika chuo cha Technical Berlin, Ujerumani. Aligundua kompyuta mwaka 1941. Alivyoigundua ndio hivi watu wanaitumia mpaka sasa hivi, lakini Mjerumani huyo aliweza kufariki. Alifariki tarehe 18 Disemba mwaka 1995.
Niende kumi introduction computer.
Kompyuta ni kifaa au mashine kinachotumia umeme na kinaruhusu data au input na kuzichakata vizuri ili kuweza kutupa matokeo, na ina uwezo wa kuhifadhi data hizo kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Kompyuta ina
komponenti nyingi, lakini zipo komponenti nne ambazo ni muhimu kabisa. Komponenti hizo ni mouse, keyboard, monitor and CPU. Mouse ni kifaa ambacho kinatumika ku slide, yani kutafuta kitu gani unakitaka kama unaenda kwenye this PC, yani ni kama mkono. Yani kama huu ni mwili, tuseme huu ndo mkono ambao unaweza kufanya kazi nini, kutafuta kitu gani unataka, kwenda sehemu fulani. Hichi ndo kifaa ambacho kinaitwa mouse ambacho kinatumika kwenye kompyuta. Kifaa chengine kinaitwa monitor. Hichi ni kifaa ambacho kina uwezo au kinamfanya mtumiaji wa kompyuta kuweza kuona ni kitu gani anachokifanya. Kwamba hapa anaona kabisa ninaenda kwenye network, ninaenda kwenye recycle bin, ninaenda kwenye browser, ninaenda kwenye picha. Anaweza kuona ni kitu gani anakifanya. Ninaenda kwenye Google, ninaenda kwenye Ashampoo na vinginevyo. Pia tunaweza kuona kifaa chetu chengine kinachoitwa CPU. CPU hii ndicho kichwa cha kompyuta, yani kama hii ndio mashine yenyewe. CPU ina uwezo wa kutoa picha huku na kuipeleka huku na kuipeleka kwenye monitor ili uweze kuona picha. Na waya wa CPU unaitwa VGA, yani ndio una uwezo wa unatoka kwenye CPU na unaelekea kwenye monitor kwa ajili ya kutuletea sisi picha. Kifaa chengine kinaitwa keyboard. Kifaa hichi ni kama ubao wa kompyuta, maana ndio unaotumika kwa ajili ya kama unataka ku search kitu, unataka kutafuta kitu gani hapa, unabonyeza tu na kukuletea kwenye monitor. Hivyo kifaa hichi ni ubao wenye vibatani tofauti tofauti. Kwa mfano hapo unaweza ukaona kuna F1, F2, pia kuna alama za uandishi, kuna alama za kihisabati na vinginevyo.
Keyboard imegawanyika katika sehemu kuu tano,
ambayo ni function key, numerical key, typing key, special key
na navigation key.
Tukienda kuangalia kwenye keyboard tunaweza kuona hizo sehemu ambazo zipo kwenye keyboard. Kwa mfano function key ni kuanzia hizi hapa F1 up to F12. Hizi ndo zinaitwa function key. Pia kuna numeric key.
Numeric key ni vibotan ambavyo viko upande wa kulia ambavyo vinaonyesha zaidi matendo ya kihisabati. Namaanisha kama jumlisha, kuna jumlisha, toa, jumlisha, jumlisha, toa, half, ku star na kadhalika. Pia zina namba 9 tu ambazo ni kuanzia 0 mpaka 9. Na vitufe hivi huwezi kuvitumia mpaka uwashe numlock. Ukiwasha numlock ndo unaweza kutumia vifaa yani vibatani hivi. Kwenye sehemu nyingine ya keyboard tumeweza kuona kuna typing key. Typing key ni vibotani ambavyo viko tofauti tofauti, kwa maana kuna namba 0, 0 mpaka 9, 0 mpaka 9. Pia kuna inajihusisha zaidi na alama za uandishi. Kwa mfano mabano, alama ya kuuliza na vinginevyo. Kwa mfano hapo unaona mabano hivi, alama ya kuuliza, kuna kupiga kukata, kuna kidonti na alama nyingine ambazo unaziona hapa. Pia typing key inajihusisha zaidi na alfabeti ambazo ni A up to Z. Ni hizi hapa kama unavyoviona hapa, kama hivyo yani. Tunaenda katika sehemu yetu ya mwisho ya keyboard ambayo inaitwa special key. Special key ni vibotani ambavyo vina urahisi wa kufanya shortcut. Kama unataka kwenda kusearch, sio mpaka utumie kimouse. Yaani unaweza tu ukaenda labda kwenye kudirect, unaenda unakitafuta kitu gani cha kudirect, kama ni hapa labda kwa mfano hivi, unaweza ukatumia special key kwa kucopy kitu. Unaweza ukabonyeza control na C, unaweza kitu chako ukakikopi vizuri, au unaweza ukabonyeza control na V, unaweza ukatoa copy vizuri na kufanya mambo mengine. Kompyuta inatusaidia kwenye mambo mengi sana, lakini watu wengi walikuwa hawajui ni nani amegundua, historia yake kiufupi na kadhalika. Kwa funzi wa Director Akida Ramadhani, kiukweli anajua kufundisha vizuri, amenifundisha yani ndani ya wiki moja ndo nimeweza kujua vitu hivi. Please subscribe my YouTube channel.